Na mtuko saa 6 saa za Afrika Kati, ikiwa ni 7 majira Afrika Mashariki. Rajabu Akili Kabonga, the one and only town DJP. M23 wameweza kujisalimisha, ndo wale ambao nilikuwa nazungumza siku zote kwamba wametuletea wanamgambo wa sungu wametuletea sungusungu waje wapigane. So amedesperate mnatire wamoja wamekuja kujisalimisha huku akisumulia makubwa ambayo walikuwa wanaishi, ubaguzi ambao ulikuwa unafanyika ndani ya M23, jinsi Wanyarwanda wako ndani ya M23 wako wanafundishwa na Wanyarwanda, Waganda pamoja na Wakenya. Mishahara ambayo wako wanapata ni wale wa RDF wa Rwanda ndio wako wanapokea mishahara na Waganda na Wakenya, lakini vijana wetu ambao ni Waafrika wenzetu Wakongomani wenye wamejiunga na M23 wanakula chuma. So hiyo ni ya kwanza. Ya pili tutagusia kuhusiana na Kamituga ambako Maire de la Ville wa Kamituga ana collaborate na kampuni ya kutengeneza umeme kwa ajili ya kunyanyasa raia. Raia wanalilia kwamba mbona umeme bei inakuwa ni kubwa na hakuna amelioration ya service yenye mnafanya, lakini bei imepanda kutoka kwenye kama elfu ngapi, kwenye 8,500 hivi kufika hadi 20,000 kwa mwezi, na wengine wanalipa mpaka 50,000 na wengine pia wanalipa mpaka 600,000 hivi kwa mwezi, wakati umeme unakuwa haupatikani. Na pia tutazungumzia kuhusiana na kamanda mmoja wa Twirwaneho Red Tabara ambaye ameweza kuiaga dunia baada ya kichapo kutoka kwa Wazawaza. Kwa hiyo amekuwa ameenda kutimiza ile ahadi ya mbolea ambazo tuko tunazitafuta. Inakuwa ni hivyo. So karibuni sana, karibuni sana. Namuona Da Irene kutoka German. Asante sana Da Irene. Yeah, asante sana kwa support na kwa kila kitu. Namuona pia Da Feza, Da Letitia, big up sana. Simwe Baguma Samuel kutoka Czech Republic, big up sana. Biondo Kilamba Mawe, mzee wa state ya Maine, big up sana. Ankis Kandeke. Namuona ndugu yangu hapa King Sele, the only one king from USA, Ejide Kizenga Tembele, Kizabe Ayeba. Karibuni sana bwana, karibuni sana, karibuni sana. Sasa kumbuka Operation Saidia Muzalendo bado ipo na ipo inaendelea. Kama hujaungana na sisi, tumia namba zetu ambazo unaziona hapo tuweze kuwasiliana, kwa sababu shughuli bado zinahitajika. Sasa katika haya ambayo tutazungumza moja kwa moja tuanze kwanza na hii habari bwana, sababu si habari njema. Kuna mtu anaitwa Kibangura Damari. Ndo huyo mzee huyo ambaye unamuona hapo. Kibangura Damari ni mmoja kati ya, alikuwa mmoja kati ya maafisa wakubwa wa M23 ambao walikuwa kunatumika na Twirwaneho. Hii mapigano ambayo ilifanyika hapa maeneo ya Kahuluhulu na sehemu zingine ndani ya milima ya nyanja za juu ambako wazalendo wameweza kufanya kazi kubwa na kwa hivyo kuweza kuchukua uhai wake na kwenda kupelekea malaika Israel mtoa roho aweze kumpelekea shetani kule, maana hawa wamekuja kuvamia ardhi yetu na hivyo wanatusumbua sumbua sana. So wazalendo wamefanya kazi kubwa na hii ni kazi ambayo iko inafanywa kila kukicha. Sasa unaona mtu kama huyo, unaona jinsi amevalia, kisha unasikia unakuambia kwamba oh, wazalendo wako wanapiga raia, FARDC wako wanapiga raia. Eske huyu ni raia? Eske huyu ni raia? Unaona kama ni assassin. Kwa hiyo ndio maana nimwambia kwamba muziki bado unaendelea na kazi bado inaendelea. Ukiachana na hilo swala la Twirwaneho Red Tabara M23, tuzungumzie tu M23 vile vile. Kuna vijana wetu ambao wamejisalimisha kutoka kwa M23 Wanalalamika kwamba ndani ya magaidi wa M23 oh sorry, kuna discrimination, na hii discrimination inapelekea vijana wengi ambao walikamatwa kimakosa, kimabavu, ambao walilazimishwa na wale ambao walijipeleka wao wenyewe baada ya tamaa tu za kusema kwamba twende huku tutakwenda kunufaika, wako wanaishi katika mazingira moja magumu sana. Mimi nilikuwa niko nasema hapa, nilikuwa niko nazungumza kwamba M23 iko inawatesa watu, sio tu raia wa kawaida, kuanzia wale watu ambao wako na wakamata kwamba wapeleke kwenye mafunzo, wako wanahangaika, wako wanakula mlo mmoja, unaona, wanakula mlo mmoja, kisha ule mlo mmoja wao wanaugawa kuwa milo miwili, kikombe kimoja. I mean kwamba mtu wa kawaida anaweza kula hata kilo moja ya ugali. Sasa unapewa kilo moja ya ugali, wewe unaigawa, unaila mara mbili. Tena sio peke yako, mnakula watu watatu wanne. So maisha ambayo walikuwa wako wanapitia ni magumu sana, mpaka wameamua kutoroka na kusema kwamba waje wajisalimishe. So wamekuja, umepokelewa. Lakini nilichopenda ni kwamba wanasema hatuwezi kuja hivi hivi, ni lazima tuje na silaha, maana hizi silaha ni silaha zetu, na tukija na silaha zitafanya wao pia waweze kunungunika. Tofauti na kuja na silaha, M23 wako wanakuwa na ma-instructor kutoka Kenya, kutoka Rwanda, kutoka na Uganda, ndio wako wanawafundisha hao vijana wetu. Kisha huku nyuma pazia unasikia watu wako wanapiga kelele kwamba oh, M23 Rwanda haiko na tusupport, ni sio peke. Eske Corneille Nangaa bila Rwanda anafanya kitu? Kabila bila Rwanda anafika fasi. Hii domo yote nyibiko tia pale ni juu biko na soutien ya RDF nyuma yake. Sasa kuliko tu ba déclarer officiellement que oui, nous sommes supportés par le Rwanda, l'Ouganda, le Kenya et tout consort, mais unasikia wako wanaficha ficha mambo kwenda hivi. Wakati reality yote iko wazi, kila mtu anajua na Nations Unies wanajua ke Rwanda ndio iko nyuma ya M23. Sasa katika yote ambayo amekuwa kunazungumza kuhusiana pia na mishahara, wenye Rwanda na wale wengine ndio wako wanapata mishahara. Hao vijana ambao walienda kuingia kwa kupenda na wengine kwa kulazimishwa hawana kitu. Wako wanaambiwa mungoe mixage, sasa batafanya mixage na brassage ndio Felix atabalipa miezi yote mkongo unapigania. Wengine viko na miaka 2, 3 mpaka miaka 4 hawana kitu. Sasa ndugu zangu niwaambieni, tokeni huko, tokeni huko, njooni huku ili tuweze kumtoa adui ndani ya nchi yetu. Hebu tusikilize vijana wetu hao.
Huku kwenye M23 ni watu wabaya, wizi, wanyanyasaji, wenye kubaka, sio chama nzuri.
Hizi masilaha tulitumikisha mbinu mwa ngufu sana juu tuliona hatuwezi kia kwa ndugu yetu bila hata silaha moja, sababu tulikia ona banatupotezea muda wetu bure, miezi yetu ya bure kututumikisha tu na force vitu tukwa tupropose tu hatupangililie, njo bye balikia tutiamo, kisha tena miezi yetu bakaitumikisha kutudanganya danganya byabo havina kweli, njo tukasema nasie hatuwezi toka hatubabebe kitu inayo itabaluma kuroho. Njo gisi tulifaa mbinu zote juu tukiashe batatu, mie na yeye na yeye kwanza, kukabakia bawili bawili bakasema nabo baweze toka bila bunduki. Njo gisi una alipata bunduki akakuya jana, maana mumoya alibakia kwanza kule. Na ba mingi kwanza biko na mipango me bunduki kwanza njo ikwa juu kitu kwa tuluma kuro kwanza giza mkitu tulikuwa tupange kazi tulikuwa tupangililie, kisha tena bongwe na kuwa mingi banadanganya sana njo kwa tulumisha kuro. Kisha ya pili tena biko atumikishana kwa gisi banapenda, me abaweze kutumikisha gisi wewe unapenda. Mai mashwa zabo njo ziwendea M23 iko politike mwangufu. Unaona muvile swate ya Goma ube ya Bukavu banavalisha basoda mzuri, wanavala makombati za madoa madoa za tash tash. Sasa kijana ataona vile gisi askari anapendeza na iko na franga, iko nagusa franga, naye nawaza naye njo gisi atakuwa vile.
Na japo ni bongo. Bale basoda biko mu Bukavu, mu centre ville na biko Goma, ni bakuvutia ba vijana kusudi sasa utamwona vile unawaza senjo gisu takesha. Na japo kule kote kwa tunatembea mapembeni kote kuma territoire, baskari banaishi mbaya sana, mubaya sana. Tunakula mbungule mbungule kopo moya busubuhi, kopo moya magharibi, njo tunakula. Kisha na pesa tupokea sasa mpaka siku batafanyaka mixage. President Tshisekedi atafanya mixage, fa mixage njo analipa ile masiku zote. Kuko ba mwaka, kuko ba miaka 2, kuko ba miaka 4 mwe M23. Hao batusi banapokea, banapokelea konte Rwanda. Biko matelefone babo bapate hivi. Na muko carte simu donc bana bapokeza hao. Maile makarte simu na njo franga inatokea Rwanda. Meshe ba Congolais banatuambia siku president wetu Tshisekedi anafanya message njo atatulipa ile masiku yote.
Na mambo ambayo tulikuwa tuko nayo kwa upande wa M23, na tusiachie tu kuzungumza M23, tuendelee tunazungumzia masuala ya M23. Maeneo ya Kamituga kulifanyika maandamano. Katika haya maandamano vijana walikuwa wanalilia haki, wanasema kwamba tunanyanyasika kutokana na shirika la umeme lilikuja likawa linafanya kazi. Sasa badala ya kufanya kazi yake jinsi inavyostahili kwa bei ya gharama ya umeme, ikabidi waje na bill mpya wakaongezea bill wananchi. Sasa kuongezea wananchi bill ya umeme, wanasema hapana, hatuko tunapata umeme kama inavyostahili. Umeme unakuja kwa wiki kama ni mara mbili, sawa? Kisha wewe uje uongeze bei yako ya kulipia umeme mara tatu. Watu wanagoma. Kumbe maire de la ville wa Kamituga naye iko complice na ile kampuni, anakula marupurupu ya ile kampuni. Watu wako wanaandamana, polisi wanasekelezea watu juu waandamane vizuri kama kawaida ya polisi. Maire de la ville anatuma basoda. Basoda ndo wanakuja kukamata watu, piga watu, piga watu, tupa watu mprizo. Unaona? Armée yenye tuko tunategemea FARDC. Ni sawasawa na venye biko nafanywa kuna ni maeneo ya Okatanga. Bashinwa biko na permettre ba soldat ya FARDC kumaltraiter ba Congolais, kubapiga ba Congolais juu tu bana déclarer mishahara yao, juu banagoma kwamba hatutafanya kazi ifo mtulipe. Bana balete ba soldat wanapiga na biko wanapiga watu mafimbo mpaka ndirege. Sasa eske muko armée gani mwe? Watu benye muko censé ku protéger population yenu, mais muko tena mnaitesa au détriment ya bageni.
Ulo le maire de la ville etafuta zile siasa yake saa ya gouverneur Purusi Uvira ya kusema bazalendo batoke bendo 15 km na vile ya Kamituga, etafuta zile muzana pia hapo ni mmoja kati ya kuunga M23 mkono le maire de la ville wa hapo ndio katumika na commandement nani ya Purusi, ndio commandement katumika nayo. Alikuwa shanze ile modele hapa, bazalendo kamwambia angalisho ingine ilimoto kufahamu mbaya, ndio maana alitulizana kile kwa shanza nile matabia yake ya kuambia wazalendo batoke wendo 15 km na vile Kamituga. Ndio maana yake leo tena ya kusambaza watu wa société civile basi déclarer juu ya kushushua bei ya moto ya umeme, kusambaza na mama wanafungwa sai plus ya 10 nafungwa mcentrale hapa Kamituga sai, ndio habari Kamituga hilo.
Unaona bwana, hiyo ndio mambo yenye ilipitikana kwa maeneo ya Kamituga. Mimi ambacho naweza nikasema ni kwamba jamani, Mkongomani tusiendelee kuwa wajinga mpaka pale. Kila kitu kina wakati wake. Sawa? Ifike wakati tuwe tuna heshima. Tuheshimishe kwanza wananchi wetu. Kwa nini nyinyi viongozi wa Kongo mnakuwaga sasa mko mnakuja kuomba madaraka, mnakuwa ni wapole sana, mnanyenyekea. Mkipewa madaraka mnaanza kusahau watu, mnaona kama watu vile ni hawajielewi, wako hovyo hovyo, eh? Ndo akili ya uongozi ama ni ujinga tu ambao watu wengi wanakuwa wako nao. Vitu kama hivi kiukweli vinasikitisha sana. Mimi binafsi siwezi penda mambo kama haya yanaendelea. Watu, viongozi na wanajeshi sehemu mbalimbali, mnatakiwa kuwalinda raia na mali zao. Mnatakiwa kuprivilegie kwanza mkongomani, ndo valeur ya nchi hii.
Sawa. Na nyinyi kama FARDC toza baninga na bino, biso toza ba Congolais, bino pe boza ba Congolais. Sikoyo biso nyonso ensemble il faut tovanda esika moko. Bino boza awa mpona protection ya biso, ya na mboka na biso, na aussi biloko na biso. Mais tala ndenge bosala, bobeta bato parce que un politicien aye apesi bino kaka kamwa mbongo, kende bo disperser bato wana, bokei bosali buzoba boye, bobomi bato, bobeti bato, ba blessé, tout ça. On les a bien été. On les a bien été. Naishia hapo bwana. Tukutanane saa 9 majira Afrika Kati, 10 majira Afrika Mashariki, ndo tutakuwa na mambo mengine pia. Hii dossier yetu ya Jean-Jacques Purusi inakuwa inazidi kupata ampleur nyingine.